Ambao mnanifuatilia katika programu ya Morning Light kutoka hapa Gilgali, naomba niwakaribishe katika programu hii na niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayesema nanyi katika programu hii ya Morning Light ni Askofu Eliab Sentozi kutoka hapa Gilgali, Mwanza. Naomba tuweze kusoma katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 3, tutasoma mstari wa 16 mpaka 18. Biblia inasema akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana, pia atawatia Moabi mikononi mwenu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Nataka kusema ujumbe ambao unasema usiogope, mwamini Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Usiogope, mwamini Mungu. Wakati mwingine kuna mambo yanaweza kukutia hofu ukadhani msaada wa Mungu uko mbali sana, lakini nataka nikwambie hofu huwa ni adui mkubwa ambaye anaweza kakua hata bila adui kukua. Hofu ni adui mkubwa, anaweza akakuondoa kabisa katika mapenzi ya Mungu, nawe mwenyewe ukajitia kwenye hatari kwa sababu ya hofu. Hofu inaweza ikakufanya we mwenyewe ukakimbia, halafu ukakimbia mikononi mwa adui baada ya kukimbia katika mahali salama pa Mungu kwa sababu ya hofu. Maandiko yanaonyesha jinsi hofu ilivyofanya wana wa Israeli wakiwa wanatoka Misri, wamefika katika bonde la Sini kule Kadesh Barnea. Mungu akatuma watu 12 kwenda kupeleza nchi, na waliporudi watu 10 miongoni mwao wakaleta habari mbaya, habari ya kutia hofu. Watu wote wakajaa hofu, na watu wawili peke yao ndio waliokuwa na imani, na wakatia watu maneno ya kuwapa ujasiri, maneno ya kuwajenga imani, maneno ya kuwahakikishia kwamba Mungu yuko pamoja nao na Mungu atawarithisha nchi ile. Lakini hata hivyo wale watu 10 na taarifa zao za kutia hofu ziliwafanya watu wengi waziamini kuliko walivyoamini habari za wale watu wawili waliokuwa na imani. Matokeo yake watu wenyewe wakajitia katika mikono ya adui. Maandiko yanatuonyesha jinsi ambavyo waliamua waondoke waende wakapigane, na wakashindwa kabisa, wakapigwa vibaya sana. Na Mungu akawaahidia kwamba kwa hakika wote hao hawatafika katika nchi ya Kanaani. Watu wote ambao wamekubali kuogopa kiwango hicho, wakaacha kumheshimu Mungu na kulitii neno lake na kumwamini, akawaahidia kwamba kuanzia hapo wote wataishia jangwani na hakuna hata mmoja ambaye atafika katika nchi ya Kanaani. Hayo yalikuwa ni matokeo ya hofu, na hofu ndiyo iliyowaangamiza, hofu ndiyo iliyowaua, hofu ndiyo iliwakosesha urithi, si kitu kingine. Si kwamba Wakanani wale waliokuwa majitu, wale Wanefili ndio waliowaua. Hapana, waliuawa na hofu. Wala Wanefili sio waliozuia urithi wao, waliozuia urithi wao walizuiliwa na hofu. Kwa hiyo hofu ni adui mkubwa. Kwa ndio maana ninasema kwamba usiogope. Habari ambayo tumeisoma katika asubuhi hii inaongelea habari wafalme wawili wa Israeli, watatu wa Israeli, wawili wa Israeli pamoja na mmoja watatu alikuja kuwasaidia, yani mfalme wa Edomu. Walikuja kusaidiana wafalme watatu waende wakapigane na Moabu. Wakati wanakwenda kupigana na Moabu, wakafika jangwani, halafu hawakuona maji kabisa kwa muda wa siku 7. Hawakuona maji, wakadhofika, watu wa jeshi wakadhofika, farasi wao wa vita wakadhofika, na hofu ikawaingia wafalme pamoja na watu wote. Wakajua kwamba wanakwenda kufia katika jangwa sasa, na Wamoabu watakuja watawaua wote. Lakini mtu mmoja anaitwa Yehoshafati akasema kwa mfalme wa Israeli, kwani hakuna mtu Anaweza kutuambia neno la Mungu? Tukipata mtu wa kutuambia neno la Mungu, atatupa nguvu ya kushinda hofu, atatutilia tumaini tena. Neno la Mungu litatupa dira, litatupa uelekeo, litatupa njia ya kuiendea. Nataka niseme hivi, hofu mara nyingi inatutesa kwa sababu inatuondolea kusikia neno la Mungu, inatuondolea kuliamini neno la Mungu. Walikuwa na hofu sana ya kufia jangwani kwa sababu hawana maji ya kunywa wao, wala majeshi yao, wala wanyama wao. Walijua hakuna kitakachosababisha wasife. Siku 7 hawajapata maji, wamedhofika sana sana, wao na farasi zao. Lakini kukawa na mtu mmoja alisema, likipatikana neno la Mungu litatuponya. Akitokea mtu wa kutuambia neno la Mungu tutapona. Maana hofu inashindwa na neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo linaloshinda hofu. Unapozingirwa na hofu, tafuta kusikia neno la Mungu. Usitafute kusikia maneno ya watu, wala usitafute kwenda mahali peke yako kutingwa na mawazo yako mwenyewe na fikra za moyoni mwako. Fikra za moyoni mwako wakati wa hofu zinakupotosha. Wakati mwingine hata maneno ya watu nyakati za mashaka na hofu zinaweza kukupotosha, lakini neno la Mungu peke yake ndilo linaloweza kukuonyesha njia ya kutokea katika majira ya hofu, katika nyakati za hofu, katika saa ya kutishwa na hofu. Ni neno tu la Mungu linaloweza kukusaidia kukutoa hapo na likakuponya. Kwa mtu huyu Yehoshafati akasema, kabla hatujakata tamaa, kabla hatujaendelea kusema hii itatuua, kabla hatujaendelea kusema kwamba kiu itatuua, majeshi ya Moabu yatatuua, kwani hakuna mtu anayeweza kutuambia neno la Mungu. Kwa nini tusitafute kusikia kwanza neno la Mungu? Kwa nini tusitafute mtu wa kutuambia neno la Mungu? Ndicho kilichosaidia hata Petro wakati wakiwa kwenye bahari imechafuka na msukosuko ni mkubwa, Yesu akatokea akitembea juu ya maji. Watu wote waliokuwa kwenye mashua waliogopa, walijawa na hofu, na Petro akiwa miongoni mwao. Kilichoondoa hofu kwa Petro ni kulisikia neno la Bwana Yesu likisema, msiogope, ni mimi. Petro akasema, kama ni wewe, naomba tena uongeze neno lako lingine, niamuru nije kwako kwa miguu. Akasikia neno tena la Bwana Yesu likimwambia njoo. Lile neno lililomwambia njoo likaondoa kila aina ya hofu. Unapokuwa hofu imekuzingira, tafuta kusikia Mungu anasema nini. Tafuta kusikia Mungu anakuambia nini katika wakati wa mashaka yako, katika wakati wa hofu yako, katika wakati wa kudhoofika kwako. Tafuta kusikia Mungu anasema nini, Mungu anakuambia nini. Kwa sababu hiyo, Yehoshafati akasema hakuna mtu mwenye neno la Mungu katika mashaka haya tuliyo nayo, katika hofu hii tuliyo nayo, hakuna mtu yeyote analo neno la Mungu. Wakamwambia, yuko Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji mikononi mwa Eliya. Akasema, mtu huyu analo neno la Mungu, mwiteni. Huyu analo neno la Mungu, mwiteni aje atuambie neno la Mungu. Elisha alipokuja aliwaambia, msiogope, fanyeni jambo moja, chukueni hatua ya imani katikati ya hofu na udhaifu wote.
Hata kama mmechoka namna gani, jitie nguvu, chimba mahandaki, mjaze bonde hili mahandaki. Watu waliodhofika hawajanywa maji siku 7, kuwaambia chimba mahandaki kunahitaji imani, lakini aliwaondolea hofu, wakajisikia wana nguvu kwa kulisikia neno la Mungu. Waliposikia neno la Mungu wakasikia kutiwa nguvu. Udhaifu wa kutokunywa maji siku 7 ukaondoka, wakatia nguvu mikono yao, wakachimba mahandaki. Na Elisha akawaambia, Bwana asema, hamtaona upepo wala hamtaona mvua, lakini bonde litajaa maji, na Bwana atawatia Wamoabu katika mikono yenu. Jambo hilo likawa kama mtumishi wa Mungu alivyosema, bonde asubuhi likajaa maji, na Wamoabu wakadhani maji yale ni damu. Wana wa Israeli na wa Yuda na wa Edomu wamekwisha kuuana au wamekufa wote, na ile ni damu. Wakaja ili wateke nyara, kumbe wakajiweka mikononi mwa majeshi ya Israeli na Yuda na Edomu. Yesu Kristo asifiwe. Bwana akawapa ushindi, wakainuka kwa ushindi. Wamepata maji ya kunywa, lakini pia wamepata ushindi wa vita. Kilichokuwa kimewakwamisha ilikuwa ni hofu, na neno la Mungu lilikuja kuondolea hofu. Naomba neno la Mungu la asubuhi ya leo likuondolee hofu iliyokuwa imekuzingira katika mapito na hali zote ambazo zishakutia hofu tayari. Shajiona katika hatari ya kufa, katika hatari ya kupoteza kazi, hatari ya kupoteza familia na mambo mbalimbali, hatari ya kufa kwa ugonjwa na kadhalika. Naomba katika jina la Yesu, ujumbe wa asubuhi ya leo ukuondolee hofu, usiogope tena, maana njia imetengenezwa kwa ujumbe wa neno la Bwana ambao umeusikia katika asubuhi ya leo, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe umetushindia hofu, na ninajua kuna kuinuka tena kwa kila moja katika jina la Yesu. Aliyekuwa amekata tamaa, amechoka, amejua ameishia hapo, Bwana, hofu imeondoka kwa ujumbe huu, na kuna mwanzo mpya tena unauanza kwa maisha ya kila moja katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, amen.